Kituo cha Haki za Binadamu LHRC kimeeleza masikitiko yake juu ya hali ya kukosa dhamana kwa mwanadiplomasia na mwanasiasa mkongwe Dr. Wilbrod Slaa aliyekamatwa tarehe 9 Januari 2025 kwa tuhuma za kuchapisha taarifa za uongo kinyume cha sheria makosa ya mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Katika taarifa siku ya Jumatatu Januari 27, 2025, mkurugenzi mtendaji wa LHRC Dr. Anna Henga amesema Dr. Slaa alifikishwa siku hiyo hiyo mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kupitia shauri la jinai namba 993 la mwaka 2024, ambapo licha ya kosa hilo kutokuwa miongoni mwa makosa yasiyo na dhamana kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 148(5) cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 mapitio ya mwaka 2022, Jamhuri iliwasilisha shauri dogo la kuzuia dhamana yake. Amesisitiza kuwa dhamana ni haki ya msingi ya kikatiba kama ilivyoainishwa katika ibara ya 13(6)(a) na 15 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 pamoja na mikataba ya kikanda na kimataifa ambayo Tanzania ni mwanachama wake. Ni muhimu kwa vyombo vya upelelezi na usimamizi wa haki kuheshimu sheria zilizopo na kutowazuia watuhumiwa kupata dhamana yake, ambapo kosa linaruhusu dhamana kisheria. LHRC imetaja matukio kadhaa ya nyuma ambapo Watanzania walikosa dhamana kinyume cha sheria, ikiwa ni pamoja na kesi ya aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Tanga Kombo Mbwana. Makosa kama haya ambayo hayajumuishwi katika kifungu cha 148(5 yanapaswa kuruhusu dhamana kulingana na sheria. LHRC pia imekumbusha kuwa mwaka 2022 sheria mwenendo wa makosa ya jinai ilifanywa marekebisho kwa kuongezwa kifungu cha 131A ambacho kinapiga marufuku jamhuri kuwasilisha kesi mahakamani kama upelelezi haujakamilika. Hata hivyo, hali kama hiyo bado inaendelea kushuhudiwa, jambo ambalo limetajwa kukiuka haki za msingi za watuhumiwa. Katika taarifa hiyo, LHRC imetoa wito kwa vyombo vya upelelezi nchini kuacha utamaduni wa kuzuia dhamana kwa makosa ambayo si miongoni mwa makosa yasiyo na dhamana. Kwa mujibu wa kifungu cha 148(5), vyombo vya usimamizi na haki kumpa haki ya dhamana Dr. Wilbrod Slaa na Watanzania wengine waliokutwa na changamoto za usimamizi wa haki jinai. Tunatoa rai kwa mamlaka zote zinazohusika kuhakikisha kuwa haki ya dhamana Dr. Wilbrod Slaa inaheshimiwa na kwamba sheria itatekelezwa bila upendeleo wala kinyume na maadili ya kisheria. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Anna Henga mara baada ya kuweza kuzungumza na vyombo vya habari.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.